Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza namshukuru Mungu kwa mema yote alonijalia, kwa sababu amenitoa si, yani sijui nielezeaje, lakini amenitoa sehemu, amenipeleka mahali ambapo ni sahihi.
Amen.
Ushuhuda wangu wa kwanza ni nilikuwa sijui kufunga. Yani kufunga kwangu ilikuwa ni tatizo kabisa. Lakini kwa mafundisho na misingi ambayo nimeanza nayo hapa, sasa hivi nafunga mpaka inafika wakati najisahau, nasema kumbe sijafunga leo. Bwana Yesu asifiwe.
Wow. Asante Yesu.
Kitu kingine ambacho Mungu amenitendea, nilikuwa ni mtu wa kuambiwa na watu au familia, baba mama, hebu muombeeni yule, muombeeni yule. Lakini tokea nianze kuja hapa, watu from nowhere, yani nakutana na rafiki, mtu yoyote nyumbani, wazazi hao walikuwa wananiambia niombewe, wanatumia message, hebu niombee kitu fulani kiende sawa.
Sasa umefanyika majibu. Huyu Mungu wa mabadiliko ashangiliwe tena. Thank you.
Ushuhuda wa mwisho, namshukuru sana Mungu. Kuna siku mtumishi alisema yeyote anajisikia vibaya, anayeumwa, asogee hapa mbele ashike madhabahu. Nilikuwa na tatizo la macho, lakini nilipofika nikafika nikashika madhabahu, nikaamini kuwa nitapona. Baada hapo nilipona na sasa hivi niko sawa kabisa.
Yesu apewe makofi tena tena na tena na tena. Thank you.
Shukuru Mungu kwa mema yote alonijalia. Mungu awabariki wote. Namuomba Mungu kwa ushuhuda huu aweze kunifungulia milango ya baraka kwa sababu
Amen. Mungu atakutimizia yote. Karibu sogea. Thank you. Karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru Mungu kwa sababu ya madhabahu hii. Nashukuru Mungu pia kwa sababu ameniweka madhabahu sahihi. Ninamshukuru Mungu kwa sababu amenitendea mambo ya ajabu ya kushangaza. Nashukuru Mungu kwa sababu tumepata mtumishi sahihi. Mungu azidi kumweka hai na uzao wake na familia yake na wazazi wake.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Thank you.
Nashukuru Mungu kwa sababu ile tarehe 28 mamangu nilikuwa naye yuko kwangu, alikuwa akawa anaumwa, tukampeleka hospitali. Tukafika hospitali tukaambiwa anatakiwa vipimo vikubwa, tukaenda kwenye vipimo vikubwa, alikuwa hawezi hata kumeza mate, ameshindwa kumeza hadi maji. Tukawa tunaenda kwenye vipimo vikubwa, lakini ile siku ya Alhamisi, Jumatano tukaenda kwenye vipimo, lakini Alhamisi Mungu akanipa ujasiri kwenye saa 8 usiku, Roho Mtakatifu akanishuhudia kwamba mimi ni shujaa kwenye familia, ni Yusufu wa familia, kwa hiyo natakiwa nisimame. Kwa sababu nilikuwa adui ameniingiza hofu, hata siwezi kumhudumia mamangu hospitalini. Nawapigia ndugu zangu nawaambia ujasiri sina kumhudumia mama. Mwaka huu siwezi, kama sijui kama naweza kumhudumia mama. Mungu akanipa ujasiri siku ya Alhamisi, nikaamka saa 8 nikasoma neno la Mungu. Jumaa nikawa na ujasiri. Jumamosi nikaja hapa ile tarehe 4, nikaja na chupa nikachukua mvinyo nikamwambia Mungu, nikanyaga tu kwenye madhabahu. Mamangu akaende kupona ule ugonjwa ambao madaktari wanatuambia. Namshukuru Mungu maana nilienda na ile damu ya Yesu nikamlisha mamangu ile Jumamosi, nikampa wifi yangu nikamwambia endelea kumnywesha. Asubuhi Jumapili wifi yangu akanipigia simu, mama amekunywa chai vijiko vitatu. Nikamshukuru Mungu nikaendelea kumtukuza.
Huyu Yesu aliyeponyaji tunamshukuru kwa makofi.
Bwana.
Amen.
Ile siku zilizofuata tukaenda kwenye vipimo. Nikasema Mungu, vipimo tunavyoenda kupima, najua Mungu umeshaanza kumhudumia mama yangu. Najua Mungu atamponya kupitia madhabahu hii. Na neno la Mungu linasema tukiamini tutapona. Mama yangu akaendelea kunywa chai, nikawa namuhimiza kwamba atamke neno la Mungu. Nikamkirisha neno la Mungu, nikamwambia madokta kitu watakachokuambia, vitu vingine usikubali. Akaambiwa anapelekwa Dar es Salaam kwenye mionzi. Nikamwambia daktari, mama yangu afanyiwe kitu chochote kwa sababu ameshapona. Jumamosi tena nikaja, Jumapili nikachukua damu ya Yesu nikaenda nikampa kama dozi mara mbili kwa siku. Kila ninapompa anaendelea kuongeza kula. Nikamwambia daktari, mama yangu hagusi popote. Ninamshukuru Mungu, mama yangu ni mzima, niko naye nyumbani sasa hivi, amesharuhusiwa kutoka wodini, anaendelea kula na kunywa katika jina.
Wow. Yesu asante, mshangilie tena huyu baba. Thank you.
Namshukuru Mungu pia siku hiyo nilikuja mtumishi nilikuwa nimekaa pale akanisimamisha akakemea roho ya uonevu. Naamini kwamba adui alikuwa anatuonea kwenye eneo la uchumi. Kwa sababu nilimwambia Mungu ni kwa nini mama yangu ana miaka 84 ndio akatufilisi ndio aondoke. Mama yangu hawezi kutufilisi wajukuu na watoto wake. Namshukuru Mungu maana nilipotamka hivyo roho ya uonevu imekoma. Mama yangu ni mzima, tunaendelea kumtukuza Mungu.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asante.
Na sisi tunamtukuza Mungu. Thank you. Karibu ukaketi, utarudi. Karibu mwingine.
Shalom wana kanisa.
Shalom, shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Mnamsikia vizuri? Ongeza sauti.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ameniponya. Namshukuru Mungu kwa zawadi ya Roho Mtakatifu. Namshukuru Mungu kwa nimepata zawadi ile ya kupitia Roho Mtakatifu ujazo. Namshukuru Mungu sana.
Amen.
Mwaka jana nilikuja hapa mwaka jana mwezi wa 4 nikiwa nimebeba mizigo mingi kweli. Namshukuru Mungu ameniponya ile hali ya kushikilia mtu akinikwaza namshikilia. Ameniponya ufahamu. Ameniondolea roho ya uchungu. Ameondolea vitu vingi bila hata kwa kupitia ujazo wa Roho Mtakatifu.
Kupitia yale mafundisho. Tumshangilie Yesu.
Maombi
Thank you.
mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, mkono huku nilikuwa nimelemewa na sasa hivi namshukuru Mungu ni mwepesi kabisa, ni ujazo tu.
Hallelujah. Asante Roho Mtakatifu.
Namshukuru Roho Mtakatifu anaingilia kusolve kesi zinazoinuka mbele yangu.
Yeah.
Roho Mtakatifu naingia tu kwenye kujaa, kujaa tu, ujazo.
Hallelujah. Hao ni watu wakifundishwa wanafanyia kazi. Nakumbuka lile somo la Roho Mtakatifu. Tumshangilie tena Roho wa Bwana. Thank you.
Namshukuru Roho Mtakatifu amefuta kesi ya mdogo wangu ambaye anatakiwa alipe milioni 1, lakini kupitia ujazo tu Roho Mtakatifu amepita, ameenda akamaliza.
Jesus. Asante Roho wa Bwana ulio wa ajabu sana.
Namshukuru Roho Mtakatifu, yupo Mungu, yupo.
Amen.
Mwaka jana pale napoishi walipitisha daftari wakajua kwamba huyu ndio mtu wa kufa. Namshukuru Mungu niko hai.
Wow. Thank you.
Namshukuru Mungu mpaka watu wanakuja wanagonga, nataka nikuchukue wewe ukamshuhudie ndugu yangu amepata hali kama hii, lakini wewe mbona umepona? Namshukuru Roho Mtakatifu.
Amen. Wow.
Ah, Mungu.
Amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Karibu mwingine.
Shalom kanisa.
Shalom.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu ametenda mambo ambayo kiukweli kibinadamu haiwezekani. Nakumbuka ilikuwa Jumapili, nilikaa pale mwisho, mtumishi akasema kuna mtu ana tatizo la pua, pua zinakuwa zinambana mara nyingi na yeye anachukulia hali ya kawaida. Kiukweli mimi nilikuwa nateseka, yani mpaka nashindwa kulala, pua zinaziba, nashindwa kupumua kwa kutumia pua. Lakini nakumbuka alitamka vile, nikaanguka, nikajikuta niko hapa madhabahuni. Kuanzia siku ile ile hali imeondoka, sisikii tena.
Jesus. Mpe tena Yesu makofi ya nguvu. Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Thank you Holy Spirit.
Namtukuza sana Mungu kwa hilo.
Hallelujah. Asante Roho wa Bwana. Aha.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Kipekee ninamshukuru sana Mungu kwa mambo makubwa ya ajabu aliyoyafanya maishani mwangu.
Amen.
Kwa mafundisho tunayofundishwa mahali hapa, hakika Mungu anajibu. Mbingu duniani ni sehemu ya majibu yetu.
Amen.
Amini tu kwamba kama hujapata ushuhuda, ushuhuda wako uko njiani.
Amen.
Jambo la kwanza ninalomshukuru Mungu, binti yangu yuko chuoni mwaka wa kwanza, alipata changamoto, semester ya kwanza kwa neema ya madhabahu hii Mungu alimwezesha akafanya vizuri sana. Na matokeo yalichelewa kutoka mpaka wakarudi chuoni kabla hawajapata matokeo. Walivyofika chuoni ndio matokeo yakatoka. Rafiki yake wa karibu sana akamuuliza, umepata GPA ya ngapi? Akamwambia ile GPA aliyopata. Kuanzia hapo ukaibuka uadui mkubwa. Yule rafiki yake akaanza kupita kwa wanafunzi wenzake akiwaambia kwamba Marion anajidai kwamba yeye ana akili kuliko watu wengine. Kwa hiyo ukainuka uadui mkubwa na mashambulizi yakaingia kwa binti yangu, akakata tamaa, akanipigia simu akasema, mama, natamani kufa kwa sababu hata nikisoma kwa bidii ninaonekana mimi ni mbaya, marafiki wamenitenga, darasani hakuna mtu ananitaka, wameyaleta mpaka hostel, watu wa hostel wanasema kwamba mimi ninajiinua. Na ni mtu mmoja tu nilimwambia, nikamwambia usiogope. Nikaendelea kumwombea.
Kile kipindi ambapo tulikuwa kwenye lile somo la kufundishwa kuhusu Roho Mtakatifu, nikamwambia Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu na kiongozi, nenda pale chuoni, mpe amani, mpe uwezesho wa kuendelea kukabiliana na hayo yanayompitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja usiku akanitumia message akaniambia, mama, leo ni siku yangu ya mwisho, ninaomba umwage baba, ninaomba umwage kaka zangu kwa sababu nimechoka kuishi. Nimetoka kwenye, wakati nasoma nimekuwa na changamoto, nimekuja chuo kikuu nikijua sasa nitakuwa na amani, lakini naona tena mimi ni mtu wa vita tu, bora nife ili nisipatane na hizi changamoto. Nikamwambia ninaomba uje nyumbani. Akaniambia, mama, usiniambie nije nyumbani, leo ni siku yangu ya mwisho. Kibinadamu niliumia kama mzazi, lakini nikakumbuka kwamba tunaye Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu. Nikamwambia Roho Mtakatifu, kamata ufahamu wake, kamata moyo wake, chochote kisitokee. Katika ile Warumi 8:28 umesema unafanya kazi na wale wapendao katika kuwapatia mema. Huyu ni binti yangu, ni mema yangu ulionipa, ninaomba awe salama. Basi kesho yake nikamwambia ndugu yangu aliyeko kule Dar es Salaam ajaribu kuongea naye na kumuuliza kuna tatizo gani ambalo linamkatisha tamaa hivi. Alivyoongea naye akasema basi mama, nimetulia. Nikamsihi aje nyumbani. Hakuja kwa kipindi kile. Lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Wiki iliyopita tulipokuwa na lile somo la kufundishwa jinsi ya vitu vinavyozuia Roho Mtakatifu asifanye kazi ndani, nikashangaa tu amekuja kama surprise. Hakuniambia, akaja tu. Na alipofika mahali hapa lile somo akaniambia, ulimwambia mtumishi mambo yangu? Nikamwambia sijamwambia mtumishi kitu chochote. Akaniambia mama, hapana, wewe lazima ulimwambia mtumishi. Nikamwambia Roho Mtakatifu atashuhudia ndani yako, sijamwambia mtumishi kitu chochote. Safari hii nilisimama mwenyewe, sikumpigia mtumishi wala kumshirikisha. Akasema mbona somo lolote linalofundishwa ni kama vile ni mambo yangu, uchungu, yani zile stages ambazo zilipelekea mtu mpaka unafikia kifo. Akasema mbona hivi vitu vyote ndivyo ambavyo mimi nilipitia. Nikamwambia Roho Mtakatifu amekuleta hapa ili upone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru kupitia masomo yale alipata amani.
Wow.
Akarudi, amerudi chuoni ni mzima.
Jesus.
Anaendelea vizuri.
Haya. Tumshangilie Yesu kwa ajili ya neno lake.
Kwa hiyo kama mtumishi anavyosema, Baba ninakushukuru, kila mtu ana neno lake, na binti yangu alikuja akakutana na neno lake ambalo limekuwa uponyaji na anaendelea vizuri, anajiandaa kwa mitihani ya kumalizia semista ya pili, na najua kwa ushuhuda huu ile GPA aliyopata ni ndogo, atapata ya juu sana.
Maradufu, maradufu, maradufu. Tumshangilie sherehe Bwana. Hafi mtu na hatofeli mtu, atafaulu na ataishi katika jina la Yesu. Thank you.
Ushuhuda wangu wa pili ni jinsi ambavyo Mungu ameniongeza. Nashindwa hata nieleze vipi. Wakati tunaanza mwaka, tulivyopokea neno la mwaka kwamba Mungu anaenda kututimizia mambo yetu kiungu, kuna jambo ambalo, kuna project ambayo tulikuwa nayo kama familia ambayo mimi ndio niliokuwa nimeipa kipaumbele. Lakini Mungu ni wa maajabu. Kile ambacho mimi nilikitaka Mungu akaona ni kitu kidogo. Yeye akataka anipe sosi ambayo itamalizia hiyo project kwa urahisi sana. Katika yale mafundisho tulikuwa tunafundishwa kuombea kazi za mikono, tukaambiwa tuje na kila mtu na kama ni leseni ya biashara, kama ni cheti, kama ni nini. Na mimi nilibeba vifaa vya kampuni yetu. Mimi ninashughulika na mambo ya utalii, tunafanya mambo ya accommodation katika mbuga ya wanyama ya Serengeti. Nikabeba ile tax clearance, vile vitu vyote vinavyohusiana na kampuni yetu. Nikaja navyo hapa, jinsi kila siku mtumishi alivyokuwa anatuongoza mafundisho yale, nikaomba kwa imani. Mungu amefanya jambo la ajabu sana. Mwezi huu uliopita, mwezi wa 4, tulikuwa tumeomba tuongezewe site ya pili kwa sababu tulikuwa tunaona wageni ni wengi, ambao pia ni jibu mojawapo lilolipata. Nilimwambia Mungu, ninaomba utupe wageni wa kutosha kwenye kambi yetu, tusikose wageni. Na Bwana amefanya hivyo, na wageni wakawa wengi kiasi kwamba tukaona tuna uhitaji wa kuwa na kambi nyingine. Lakini Serengeti wakasema kwamba hawatoi tena makambi. Lakini Mungu amefanya jambo la ajabu, tumepata kambi nyingine ya pili.
Amen.
Tumeifungua.
Mshangilie huyu Mungu wa maongezeko tafadhali. Mungu atimizaye mambo yote. Thank you.
Na Mungu ametutendea muujiza tu.
Sijui nisemeje, yani mambo ya Mungu ni ya ajabu mno.
Amen.
Kuandaa maandalizi ya kambi kwa muda wa miezi miwili si haiwezekaniki kwa watu wanaojua hayo mambo wanajua ni kitu kigumu.
Ni neema.
Lakini kuna mtu ambaye yeye alisema kwamba hawezi tena kuendelea na operation kutokana na msimu wa corona, anaona kama biashara imeyumba, akaamua kuuza vile vifaa vyake, mahema manini. Kwa hiyo Mungu akatupa kupata mahema mengi kwa wepesi mno, na tumeanza operation Jumatatu ya hii Jumatatu ya tarehe 13 mwezi wa 6 tumelaza wageni wetu wa hiyo kambi mpya.
Wow.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana sana sana.
Asante Roho Bwana. Asante Roho Bwana. Asante Roho Bwana. Asante Roho Bwana. Wapi makofi ya utukufu kwa Yesu? Hallelujah.
Na jambo la mwisho kabisa, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu mzazi. Nimekuwa nikimwombea, ni ameparalyze, ni mlemavu afa akaparalyze kwa ajili ya kulala muda mrefu, akapofuka macho. Nikawa namsihi Mungu sana ampe amani inayozidi, kwa sababu kuwa bedridden kibinadamu si kitu rahisi kwa kweli. Namshukuru Mungu sana, amempa baba yangu amani isiyo ya kawaida, ana furaha, ana ushindi, anashuhudia, anaombea watu.
Hallelujah.
Yaani yeye kwa hali yake ile haioni, Mungu amempa kitu cha tofauti. Yaani anasikia kuwasaidia watu wengine pamoja na kwamba yeye yuko kitandani. Watu wanampigia simu, anambia baba, tunaomba utuombee.
Amen.
Kwa hiyo mimi kwangu naona ni ushindi. Ninamshukuru Mungu sana kwa jinsi anavyompigania baba yangu.
Hebu tumshangilie tena huyu Mungu ajabu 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 sana. Thank you Holy Spirit. Karibu mtu wa Mungu.
Shalom.
Shalom.
Baba, shalom.
Shalom.
Nambariki sana Mungu wa madhabahu hii.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu ubarikiwe sana.
Amina mama.
Mimi nimepata uponya. Kwanza naitwa Esther, nimetokea Moshi.
Moshi.
Nimetokea Moshi Kilimanjaro, kijiji kinachoitwa Mashua.
Wow.
Nimepanda magari matatu kufika hapa.
Mashua. Kufika hapa. Hii wewe ni mtoto wa Kishua kutoka Mashua Village. Hebu ngoja. Umefahamu vipi huduma?
Be?
Umefahamu vipi huduma? Umepajuaje hapa?
Hii huduma mimi sio mgeni hapa.
Aha.
Ila nilishakuja hapa nikahamia Moshi.
Aha.
Nimefika Moshi nikapata magonjwa, nikawa naumwa sana na kichwa.
Aha. Mm.
Yaani siwezi kufanya kichwa hivi. Lakini katika kufungua redio nikakutana na mtumishi.
Mm-hmm.
Kipindi kile anaombea roho za uchawi.
Mm.
Nimefuatilia yale maombi, nimefuatilia kila siku nasikiliza redio.
Mm.
Siku nikimkosa mtumishi naona kama vile sijala. Naona kama vile yani nimepungukiwa na kitu kikubwa sana.
Aha.
Nikasema Mungu, nimeumwa, watoto wametoa pesa mpaka wakaniambia sasa hivi hatukutibu tena.
Yeah.
Maana sasa tunafilisika.
Oh.
Nikaenda hospitalini, wakinipima wananiambia una sukari mama. Nikamwambia jamani, sukari sinakaa kwenye chai. Sukari itakaaje mimi mwilini kwangu? Mama una sukari kabisa, kula miwa, kula chai nyingi. Nikasema mimi nitapambana na mtumishi Onesimo tu mpaka kieleweke.
Aha. Tupambane kieleweke.
Yaani mpaka kieleweke.
Safi sana.
Nimepambana na redio, nimepambana na redio. Kidogo watoto wakafunguka, wakatuma pesa. Juzi nikawa ninaumwa hiki kichwa jamani mtumishi. Kinauma hapa hivi utafikiri kinang'oka. Hapa utafikiri kuna chungu kimewekwa cha moto.
Pole. Aha.
Nikasema Mungu, yani sitakula, sitafanya nini. Hii pesa nitatumia nauli mpaka nihakikishe nimefika mbingu duniani leo.
Oh, kutoka Moshi. Jesus.
Nikashiriki na wenzangu, nishiriki mwili na damu ya Yesu iniondolee mauti inayonifuatilia.
Amen. Hallelujah. Oh.
Hii mauti inayopiga uchumi wa watoto wangu mpaka watoto wananichukia, wanasema hatukupi tena pesa.
Aha.
Tumechoka, sisi tuna familia zetu. Nikasema Onesimo yuko kazini, Mungu wa Onesimo Amen.
Hallelujah. Uh-huh.
Nikapanda gari leo, sijaaga yoyote. Wakaniambia ni wapi? Nikamwambia naenda hospitali kubwa.
Na kweli ni hospitali kubwa. Oh.
Nimeambia leo naenda hospitali kubwa yenye kupima kila kipimo damu kama ni mbaya, kama ni chafu.
Oh.
Nikaambia leo nitakuja na majibu.
Hallelujah.
Majibu kamili leo mtayapata.
Amen.
Kweli namshukuru Mungu, nimeweza kufika, nimewahi sana kuliko hata watu walioko hapa karibu. Nimefika hapa shingo ikaanza kukakamaa. Lakini kweli waimbaji, Mungu awabariki. Waimba sifa, Mungu awabariki.
Amen.
Nimepiga sifa hapa kama sio mimi.
Hallelujah.
Nikasikia kila kitu kinashuka chenyewe.
Hallelujah.
Kinashuka chenyewe. Jamani, kwa kupitia redio hii. Yaani mimi naomba tu namba niwe na support redio hii jamani, itaponya. Ponya watu.
Hallelujah. Thank you.
Hii redio iponye watu. Vijijini watu wana shida jamani. Nauli yenyewe ni changamoto.
Ni tamu. Yeah.
Yaani kule ni yani kumejaa yani mapoza, yani ni Mungu atusaidie jamani, ni shida.
Ni shida. Ni shida.
Shida.
Wale wainjilisti mnaona kitu tunafanya. Radio haisikiki huku lakini wao tunarusha vipindi kule New Life Radio na Boma FM. Na huyu mama hata kama asingesema ametokea mkoa gani na kijiji gani, ongea yake nilijua tu. Yaani ugonjwa unakula hela, nikajua. Mungu akubariki. Thank you. Karibu.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ongeza sauti.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee nampenda kumshukuru Mungu kunipa nafasi ya kusimama hapa. Nilikuwa na ushuhuda wangu. Nilikuwa na mdogo wangu anadai shilingi 200,000 hasa katika yale maombi ya kongamano la familia wakati wa nyuma. Wakati wa maombi familia ikawa imejiunga. Katika familia yetu tupo watoto 7, tupo watoto 8, lakini akawa amejiunga wote 7 kuwa upande mmoja ili kunishutumu mimi. Lakini namshukuru Mungu katika yote Roho Mtakatifu alikuwa akinishuhudia mambo mengi. Nilifika wakati ile tuanza mfungo wa siku 12, ile tarehe ya kwanza ambayo ni tarehe 1 mwezi wa 6, nikawa nimefika hapa. Lakini nilipotoka baadaye kwenye huduma jioni, nimeenda nyumbani nikakuta mdogo wangu ameniita kituo cha polisi Tengeru. Basi kabla sijapokea, Roho Mtakatifu akaniambia pokea. Nikamwambia inakuwaje? Akaniambia utaenda. Basi tarehe 2 nikafika kituo cha polisi Tengeru. Baada ya kufika pale nikakaa muda mrefu sana mpaka kwenye saa 5 karibu saa 6 hawajafika. Baadaye ndio nikaona wamepatana mdogo wangu na kaka zangu wawili. Walipofika pale wakawa wananiita nizungumze nao, lakini Roho Mtakatifu akaniambia nyamaza kimya. Niliponyamaza kimya wakaongea mambo mengi sana, alafu baadaye wakasema askari tuko tunamsubiri yeye hajafika, kwa hiyo tuondoke, tutarudi kesho. Basi mimi nikaondoka na wao pia wakaondoka. Imefika ile siku ya Ijumaa ambayo ni tarehe 3, nikaenda tena pale kituo cha polisi. Kufika pale hawakuweza kufika. Baada ya wao kutokufika, mimi nikaondoka nikarudi zangu kazini. Basi mimi nikiwa nipo kazini pale, mara nikamwona mdogo wangu, lakini pale pale Roho Mtakatifu akanishuhudia akaniambia kwamba hawajaenda. Lakini kumbe wakati ule mimi nimeenda kituo cha polisi, wao walichukua watu wakaenda mahakamani Maji ya Chai. Basi wakaniita tena kule mahakamani Maji ya Chai, ambayo ilikuwa nikaripoti siku ya Jumanne ya tarehe 7. Nilipofika kule tena, yani kabla ya hapo ile siku ya Alhamisi nilikuja hapo kwenye huduma jioni. Yaani Roho Mtakatifu akanionyesha, akanifunulia kama alivyopumbaza fikra zao, mpaka mwenyewe nikaogopa, nikamshukuru Mungu sana. Hata sasa namshukuru Mungu.
Okay, hebu tuambie Mungu akaja kufanyaje?
Basi hiyo tarehe 7 nikaenda, tarehe 7 huyo hakimu hakufika, aliniita. Tukarudi ile tarehe 8. Tarehe 8 tumefika pale, tukaitwa pale. Akaniambia unajua ulichoitwa? Nikamwambia ndio. Basi baada ya kueleza pale akaniambia unadaiwa shilingi milioni 1 sio 200,000. Basi nikamwambia ngoja naomba nilitolee maelezo kidogo. Baada ya kulitolea maelezo nikamwambia mimi ninachodaiwa ni shilingi 200,000. Akaniambia una mshahidi? Nikamwambia nina mshahidi. Mdogo wangu aliuliza una washahidi? Akasema ana washahidi wawili. Basi akatupa tarehe ya kuripoti ambayo ni tarehe 13, ilikuwa Jumatatu ya wiki hii. Basi ile imefika Jumapili jioni, nilikuwa hapo kwenye huduma. Baada ya huduma nikawa wakati naelekea nyumbani nikawa namuuliza Mungu, hivi sasa inakuwaje kuhusu habari ya kesho, kesi ya kesho Maji ya Chai? Basi Mungu akaniambia tu hawatakwenda. Nikamshukuru Mungu. Lakini imefika asubuhi ya Jumatatu ambayo ndio siku ya kuripoti, kaka yangu ambaye hata alikuwa anisalimia akanifuata akaniambia, nimemshauri bwana mdogo wako kwamba achana habari ya mahakamani, maana mahakamani nisema kupoteza muda, hiyo ile ukipata nipe nimkabidhi. Kwa hiyo ninachomshukuru Mungu ni kwamba yani watu wale wale waliochukua hatua ya kumlazimisha aende mahakamani, watu hawa wamegeuka tena kurudi kumlazimisha wairudishe nyumbani. Kweli mimi ni jambo ambalo namshukuru kwa sababu yani kimahakama kusema ukweli pale mahakamani kiakili ya kibinadamu ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu desturi ya mahakama unapokiri kwamba ni kweli, hapo hapo unasomewa Kifungo cha hukumu na wewe kwenda gerezani ama kulipa pesa hapo hapo. Kama inamaanisha kwamba lazima utaenda kifungoni. Lakini namshukuru Mungu ameniwezesha sijaweza kwenda kifungoni, hata sasa niko hapa hivi namshuhudia yeye. Namshukuru sana kwa hilo.
Wow. Yesu apewe makofi. Amen. Thank you.
Ushuhuda wangu mwingine, nilifika hapa mwezi wa 3. Kweli nachomshukuru Mungu toka nimefika hapa mpaka sasa hivi, yaani kiwango changu cha kiroho kinazidi kwenda juu. Yaani jambo ambalo namshukuru Mungu sana.
Hallelujah. Amen.
Ushuhuda wangu wa tatu, nilikuwa na tumbo linanisumbua toka nikiwa mtoto mdogo hata kufikia mpaka utu uzima. Lakini kuanzia Jumatatu hiyo ambayo Mungu amenitendea mpaka leo, yani tumbo limekata, sisikii maumivu yoyote na nimekuwa ninanyima amani.
Jesus. Asante Yesu.
Kwa hiyo kwa yote hayo namshukuru Mungu sana.
Amen.
Asante.
God bless you, sir. Karibu madam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kipekee namshukuru Mungu. Mungu ni mwaminifu sana. Na ukimwamini Mungu anakupa kile unachomuomba. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa na muomba Mungu anipe mtoto, amenipa mtoto.
Wow.
Mungu amenipa ushuhuda unaovuruga masikio ya watu.
Amen.
Kwa sababu unaovuruga.
Unaovuruga, nimeipenda hiyo.
Kwa sababu wengi walisema sitapata mtoto, wengine mpaka walivyosikia nimejifungua wanasema hatuamini, labda tukuone ukinyonyesha.
Yeah.
Lakini namshukuru Mungu amenisaidia.
Amen.
Maana nilikuwa napata ectopic au nikibeba mimba inatoka, lakini baada ya kuja hapa mwezi wa 9 nilivyoona nimebeba ujauzito nikaja hapa nikasema nikabatizwe. Nimeenda mtoni kule nikasema kila ectopic mimba zinazotoka na ziondoke na maji.
Aya, gharika.
Kwa hiyo baada ya hapo nikaja nikashiriki damu. Ile damu nikawa nakunywa hapa, nikasema hii damu inaenda kusimamisha ujauzito ukakae na ukue ili iwe ushuhuda kwa wengine. Kwa hiyo hata nilipokuwa ninaumwa nashika tumbo langu nasema kumbuka ile damu nilikunywa tarehe 28 mwezi wa 9 pale Mbingu Duniani. Kwa hiyo nikawa hivyo hivyo nikizidiwa nashika tumbo naomba. Siku niliyolazwa Seliani nikampigia baba simu sema nilipata shida kidogo, wakaniambia tumboni kuna maji. Kwa hiyo
Hebu tuambie yote 9:10 Yesu akafanyaje?
Yesu amenipa kile nilichokuwa nahitaji.
Na mtoto ndio huyo hapo.
Ndio.
Basi mlete huyu sio wa kwako mama. Na sasa hivi na uzoefu wa kumshika mtoto. Alafu nitakuelekeza kofia. Jesus. Yesu tunakupenda. Asante kwa baraka ya uzao. Thank you Holy Spirit. Asante Mungu wa yote yanawezekana. Yesu tunakupenda. Mtoto huyu ametokana na wewe. Anaitwa nani? Ebeneza. Umetoka kwa Bwana na hautatoka kwa Bwana. Utabaki connected na Mungu. Leo tunakubariki na tunakuweka wakfu Ebeneza. Nenda ukakue bila magonjwa. Nenda ukawe msomi amchaye Bwana. Nenda ukawe tajiri mwenye hofu ya Mungu. Nenda ukawe furaha ya familia na ya kizazi chako. Tunakubariki na kukuhifadhi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Thank you. Wow. God is good. Karibu. Aha.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa matendo ya ajabu aliyotenda kwenye familia yetu. Hasa kwa baba yangu. Tulikuwa kwenye ule mfungo wa siku 21 ya Januari. Ile tunamaliza, mtumishi alikuwa anasema kwamba mfungo ni thawabu na sio adhabu. Ikafika kwenye tarehe 28 baba yangu akawa amekamatwa. Alikuwa anafanya biashara ya mbao pasipo kibali. Akawa amekamatwa, akapelekwa magereza. Tukawa tumepewa dhamana, akaambiwa tukae nje ya kifungo. Tarehe 8 mwezi wa pili akaambiwa akasikilize hukumu. Akawa ameenda kusikiliza hukumu, lakini wakawa wamemkatalia, wakamwambia atumikie kifungo miaka 15 au atoe milioni 12. Ilikuwa ni ngumu sana kwenye familia yetu, lakini Mungu wa madhabahu hii ni Mungu anayefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Nampenda sana huyu Mungu.
Amen.
Baba akaambiwa atumikie kifungo, akakaa kule, hatujui atatoka lini.
Mama ananipigia simu ananiambia, Rose, siwezi kufanya chochote na familia itakula nini? Nikamwambia Mungu wa madhabahu ya mbingu duniani, mama amjui, lakini nikamwambia mama, Mungu wa madhabahu ya mbingu duniani ni Mungu asiyepungukiwa.
Amen.
Usiku na mchana mundani mtapungukiwa na kitu chochote.
Amen.
Mungu alisimama, Mungu alitupigania tarehe mwezi huu wa 6 tarehe 7. Yani ilikuwa ni big surprise for our family and I thanks God. Baba alitoka akawa huru, yuko nje ya kifungo.
Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, tunamshangilia na kumshukuru. Thank you.
Na pia alifutiwa kesi na hatujatoa gharama yoyote.
Wow.
Na namtukuza Mungu wa madhabahu hii, maana usiku na mchana anatupigania kwenye familia yetu.
Hallelujah.
Ushuhuda pili, namshukuru Mungu, wiki mbili zimepita hapa nyuma, mdogo wangu alikuwa na shida ya kutembelewa na vitu kwenye mwili wake. Akanipigia simu akaniambia, dada, kuna vitu vinanipanda mgongoni nikiwa nimekaa na kula au nimekaa nimepumzika, vitu vinanipanda mgongoni. Nikamwambia usijali, Mungu wa madhabahu ya mbingu duniani atakuponya pia. Nikaja nikaandika nikaweka kwenye sanduku pale siku ya Jumapili. Nilipoweka pale nikamwambia Mungu, nimeiweka hapa, so iende ikalala hapo, bali iende ikaongee mdogo wangu awe ndomo kwenye mwili wake asipatwe na vitu vya kumtembea. Nimempigia simu wiki iliyopita akaniambia, my sister, now I'm healed in the name of Jesus.
Yesu mponyaji ashangiliwe. Thank you, thank you. Anayefuata?
Ushuhuda wa mwisho, mdogo wangu wa kiume nimekuja naye sababu amekaa hiyo overflow ya juu hapa. Alikuwa anatokewa na mapunye kichwani, yani mapunye kichwani.
Anatokewa na
Yaani anavimba, anatoa usafu, anabaki na ile makovu kama vile amepigwa. Lakini nikawa namleta hapa, namwambia Mungu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iende ikamponyeshe na awe mzima kabisa. Na sasa hivi ninavyoongea hapa ni mzima na tunamtukuza Mungu.
Hallelujah. Yesu ni mponyaji. Asante Yesu kwa uponyaji.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Bwana.
Amen.
Majina naitwa Magledi au Janet Emmanuel. Bwana asifiwe.
Amen.
Ina ushuhuda kama 3-4. Bwana asifiwe, lakini tafupisha.
Asante.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu, nimeumwa lakini Mungu ameniponya. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Pia nashukuru na washukuru wana mbingu duniani, maana walinifikia na walikuja kunisalimia na kuniombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nawashukuru sana, Mungu awabariki. Na sasa hivi naendelea vizuri.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ushuhuda mwingine, namshukuru Mungu kwenye maombi ya siku 21 ya Januari. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa watoto wangu hawakuwa na kazi. Bwana asifiwe. Sasa hiyo maombi tulivyomaliza tu ile maombi, nikamwambia Mungu, sasa naomba kupitia haya maombi ninaomba ukafanye jambo juu ya watoto wangu. Na kweli Mungu akawa mwaminifu. Tulipomaliza tu maombi, mmoja akawa amepata kazi wa kiume.
Wow.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alipofuata mwingine akafuata naye akapata kazi. Yaani wameenda tu wakifuatana.
Amen.
Nami nikamshukuru sana Mungu.
Hallelujah.
Kwamba ilikuwa mtumishi amesema kwenye haya maombi ya kutimiziwa mambo yetu kiungu. Akasema haya maombi tunapoomba ina maana kwamba tuwe tunapitia tukipalilia. Sasa na mimi nikawa nasema nitapalilia kwa kutumia nini? Nikawa nakuja hapa kila siku Morning Glory kwenye hayo maombi. Nikawa naendelea sasa kufanya nini? Kuja mahali hapa. Nikawa namshukuru kweli, maana nimemwona Mungu akinitendea mambo ya ajabu kwenye mji wangu kwa ajili ya watoto wangu.
Hallelujah.
Ya pili, ninamshukuru pia Mungu. Kuna mengine ambayo hata nilikuwa sijayaomba, lakini Mungu amenitendea. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Nilikuwa na maji, lakini Mungu amenipa mengine ya ziada.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumechimba maji na sasa hivi nina maji yangu.
Hallelujah.
Namshukuru sana Mungu.
That's good.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru sana Mungu.
Amen.
Ya pili, watoto wangu walikuwa wamefaulu. Walipofaulu walikuwa hata hatuna hela. Walikuwa wanasoma kwa neema. Unajua kwa neema? Yaani hatuna hata mia. Lakini watoto wamefaulu. Sasa baba akawa anasema, hao watoto wataendaje shuleni? Nikamwambia wataenda. Kwa nini wasiende? Hakuna hata mmoja atakaobaki, wote wataenda.
Amen.
Akasema wataendaje? Nikamwambia wewe tulia, watakwenda.
Safi.
Sasa siku moja huyu wa kike wa chuo kikuu akawa amefaulu. Hatuna hata mia hata ya kununulia hata daftari wala nauli, na anatakiwa aende shuleni. Dada mmoja akatupa shilingi, akasema mama usiogope. Akaniambia mimi nitakupa shilingi 500,000. Nikamwambia
Nikamwambia Thank you.
Nikamwambia nakushukuru. Si akamlipia. Alipomlipia na sisi tukatafutana. Akaenda shule. Sasa baadaye akawa anaendelea kwenda. Je, sasa temu mwingine atalipua nini? Na hatuna hela, na mwingine wa form 5 naye wa form 5 naye amefaulu, anaenda na nini? Na hatuna ada, hatuna hela. Nikama sasa baba akasema sasa tunafanyaje? Nikamwambia wataenda, wewe usiogope.
Yeah.
Basi tukaendelea. Nani mwalimu wa chuo kwanza ni mtumishi, Mungu akubariki.
Amen.
Akubariki sana.
Amen.
Akuongezee miaka.
Amen.
Mtumishi siku moja nimekaa pale akamwambia mtumishi au watendakazi, nitieni yule mama. Nikaitwa. Nilipoitwa akaniambia yule binti aliyoko shuleni anakula nini? Nikamwambia mtumishi yuko hivyo hivyo, tunamtumia tulichokipata. Akaniambia, akanipa shilingi 50,000. Nilipofika pale akaniambia njoo. Nikarudi. Akanipa shilingi ikafika 60,000. Nilienda pale nikilia. Unajua nalia. Nalia sijui hata ya machozi anatoka wapi. Nikaenda nikamkuta binti yangu pale, nikamwambia dada, chukua hela katume sasa hivi. Nani amekupa? Nikamwambia mtumishi. Kweli? Akaniambia yeye. Nikamtumia mtoto akaenda. Sasa mkuu hiyo ndio ikawa daraja la kutoka. Bwana nani ile anapo sasa kufikia sasa temu nyingine ile aingie, anataka kurudi nyumbani, akaniambia mama hivyo narudi nyumbani. Nikamwambia urudi kwa sababu gani? Kwa sababu ya ada, nimeambiwa ada hamna. Nikamwambia we baki bwana, utalipiwa ada. Alipofika pale ofisini anaenda, maana aliandikaga mkopo lakini hajapata huo mkopo. Ule mwalimu akamwambia, mwalimu mkuu akamwambia, hivi Judy wewe hujapata mkopo? Akaniambia ndio nashughulikia lakini sijapata. Na sasa umefaulu? Akamwambia yeye nimefaulu. Akamwambia njoo. Akaenda. Akamwambia, akamlipia ada.
Aish, aish. Wapi makofi ya Yesu Kristo? Wapi kelele za mwana kondoo anayeshindaga milele na milele, ushindi una yeye.
Alipomaliza kumlipia ile ada, binti akamaliza. Alipomaliza, binti mmoja mdogo tu, sijui hata niseme size gani, akasema hivi, Judy usiogope, mimi nitakulipia mwaka mzima. Akaenda akalipa mwaka mzima.
Mungu atimizaye yuko kazini. Mungu wa perfection yuko kazini. Thank you.
Sasa nikasema Mungu wangu. Mzee akasema, unajua wewe endelea tu kuomba. Unajua sasa hivi tunakutegemea wewe.
Nabii wa familia.
Nikamwambia sawa. Sasa ule kijana naye anataka kwenda shule. Sasa tunapata pia ada tena. Na anasema nataka niende shuleni. Huyu mzee akasema mwache tu hata ataenda mwaka kesho. Nikamwambia aendi mwaka kesho, anaenda hii temu.
Oh God.
Sasa dada moja akatuma shilingi 300,000. Jamani watu wa Mungu, mtumikieni Mungu.
Na kumwamini Bwana. Jesus.
Mwaibike. Bwana asifiwe.
Amen.
Katuma 300,000 tunasi tukapeleka huko shuleni. Mwalimu akasema haitakiwi, maana inatakiwa 1.5 milioni. Tukamwambia hatuna. Mwache mtoto asome.
Yaani huyu shujaa huyu. Hebu kwanza tumpe mama makofi ya ushujaa. Wewe uone mtoto anapiga simu kwamba nimerudishwa na kuja nyumbani, baki huko huko.
Sasa tumpeleke wapi? Namwambia baki huko. Na yeye huyo hapo, naye nani? Mtu naye akajitokeza akamlipia naye ada.
Si imani. Huyu Mungu ni halisi.
Basi huyu binti baadaye juzi alikuja akapata bwana mkopo juzi. Lakini mambo yote amefanyaje?
Ameshaenda.
Ameendelea. Hajarudi nyuma. Na yule aliyoko form 5 sasa hivi yuko ndo anaingia 6. Anaendelea.
Aya. Ni Mungu wa maendeleo, ni Mungu wa maendeleo. Ni Mungu wa maendeleo. Hiyo miujiza anayozungumzia mama ni miujiza ya mamilioni wakati wao walikuwa wana coin. Hebu muamini Mungu. Mungu wako ni halisi na kweli. Ana uwezo na uzoefu wa kufanya jangwa kuwa ziwa. Thank you.
Kwa hiyo mimi namshukuru watu wa Mungu. Ninachowaambia, Msihangaike. Simameni. Nyie mnasema labda mbona sijatendewa?
Amen.
Unatendewa.
Yeah.
Subiri. Kwa sababu unatangatanga ndio maana. Mara leo ukisikia kule unakimbia. Kesho kutwa ukisikia kule unakimbia. Sasa siku ambayo Mungu alikuwa kukuta hapa na kukuta huko kule, utakutwa saa ngapi? Simama.
Aya, Shagie. Thank you. Amepona watoto, mambo yanaendelea. Karibu.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa.
Shalom.
Kipekee sana namshukuru Mungu wa mbinguni kwa alivyonitendea mema. Kwa sababu kwanza kabisa tulikuwa na biashara yetu ya duka nyumbani, ilikuwa inaenda vizuri sana. Ikafika mahali ile biashara ikaanguka kabisa. Yaani ikawa yani hata siwezi kuelezea ilivyokuwa imeanguka vibaya. Lakini baada ya yale maombi haya tuliyomaliza ya siku 12, katikati ya ule mfungo wa yale maombi ya siku 12, kipekee sana nikaanza kusikia ndani tena Roho wa Mungu ananisemesha, nikaanza kidogo tu kuanza kupika pika mandazi baiti baiti mbalimbali hapo dukani. Sasa tukaanza kuona muujiza zinaisha, napika zinaisha, yani napika mpaka nachoka, namwambia baba sasa nimechoka. Kwa hiyo kupitia hivyo naona jinsi ambavyo Mungu anaenda tena kuturejeshea.
Hallelujah.
Kwa hiyo baba, asante kwa maombi, asante kwa mafundisho mazuri.
Amen.
Tunatoka kiroho na kimwili.
Amen. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Namshukuru sana Mungu wa madhabahu hii kwa matendo makuu aliyonitendea kwenye maisha yangu.
Amen.
Mimi pamoja na familia yangu.
Amen.
Nakumbuka mwaka jana ambao ndio tunataka tuanze mwaka huu kwenye ule mkesha, mtumishi alisema tunaenda, kabla hajataja ule unabii wa mwaka, akasema yoyote anayehitaji kupokea unabii wa mwaka apokee. Nashukuru Mungu, mimi nilipokea kwa moyo mmoja, nilipokea kwa nia moja. Nashukuru na Mungu amenizidisha kiungu.
Amen.
Amezidisha familia yangu, amemzidisha mume wangu kwenye kazi zake.
Amen. Amen.
Nashukuru niliomba watu potential juu ya familia yangu. Mume wangu ni guide. Nakumbuka tulipita sana kipindi cha corona. Nilikuwa siwezi kufunga, nilikuwa siwezi kuomba, lakini kupitia madhabahu hii sasa hivi naweza kufunga, naweza kuomba.
Amen. Hallelujah.
Nashukuru Mungu kupitia kufunga na kuomba ile Januari Mungu alinitendea. Nakumbuka tulikuwa hatuna hata 100, maana mtoto wetu mmoja alikuwa anasoma international, huyo mwingine tunawaza jinsi ya kumwanzisha shule. Akaniambia sasa inakuwaje? Nikamwambia wewe tulia, mtoto ataanza shule. Anavaa nguo anaenda mjini, anarudi. Ananiambia mbona mambo hayajatiki? Naambia wewe tulia, Mungu atafanya. Kwa hiyo umefunga hauli? Nikamwambia mimi sili kabisa. Nikamwambia nikaendelea kufunga. Ananiambia siku ya ngapi leo? Nikamwambia siku ya 10. Ya 10? Utakufa. Nikamwambia mimi sifi, we niache tu, Mungu atatenda. Saa ingine ananiletea chakula nikiwa nimekaa dukani. Ananiambia hebu kula.
Majaribu.
Namwambia hapana, siwezi kula. Nitakula tu. Nakiweka hapo, mtu akija kama ana njaa naambia ah, sasa nina chakula hapa, hem chukua kula.
Sawa.
Sasa hiyo ameshaondoka. Namwambia ah, maana kiwepo naogopa kumpa mtu. Na kwa hiyo nampa mtu anakula. Lakini unaweza umekula, naambia nimekula. Ikafika siku ya 15. Sasa nakumbuka ni tarehe 18 watoto wanafungua shule. Hatuna hata 100. Ananiambia sasa tunafanyeje? Nikamwambia subiri. Akaniambia Jensen unataka asome wapi? Akaniambia mimi nataka mtoto huyu asome Katoliki. Nikamwambia unataka asome hapo Katoliki? Usijali. Nikamchukua mtoto nikampeleka shule. Nikaenda kumchukulia fomu. Nikaongea na yule mwalimu. Nilikuwa sina hata 100. Nikamwambia fomu shilingi ngapi? Akaniambia 5,000. Nikamwambia hebu nipe afu jioni upitie dukani kwangu nitakupa. Akaniambia sawa, hamna shida. Kweli Mungu ni mwaminifu. Nikachukua ile fomu nikaja nayo nyumbani. Nikapata mteja nikauza. Ule mwalimu alipopita nikampa 5,000. Nikaja nikamwambia fomu hii hapa. Akaniambia umechukua fomu una hela wewe? Nikamwambia wewe jaza fomu. Akajaza fomu. Baadaye akaniambia naona kama kwenye email kuna mzungu ananiambia nimwambie kitu gani ninachokihitaji. Nikamwambia sasa ndio uanze kuongea. Ah, mimi naogopa. Nikamwambia acha ujinga. Nikachukua mkono. Nikachukua mkono nikamwekea kwenye mkono wangu nikamwekea kwenye kichwa chake. Akaniambia unafanya nini? Nikamwambia nakuombea hiyo roho inayokufanya kwamba ushindwe kuchati na huyo mzungu.
Usielewe.
Naomba uchati na huyo mzungu afu uache ujinga. Nikaondoka. Nikashika zangu dukani. Ananipigia simu, nimechati naye. Nikamwambia he, umemwambia nini? Akaniambia nimemwambia watoto wangu hawana ada. Nikamwambia sasa kaa kwa kutulia, usimsumbue. Hawapendaki kusumbuliwa hao watu. Akakaa, tukakaa siku ya kwanza, siku ya pili, akajibu. Ameniambia kwamba nimtumie namba ya account. Nikamwambia tuma, sasa unaogopa nini?
Akaniambia kwa nitume. Nikamwambia unaniuliza nini? Hiyo ni kazi yako, tuma.
Adui yuko kazini.
Akatuma. Alivyotuma akaniambia tutapata kweli? Nikamwambia kaa kwa kutulia, hela utapata. Kweli namshukuru Mungu, kabla watoto hawajafungua shule ile wiki, yule mzungu alituma $1,000.
Kumbuka ni mtu ambaye alikuwa hana 5,000 ya fomu. Mungu anatembea na wachukua hatua.
Amen.
Jesus.
Alivyotuma akawa kama amechanganyikiwa. Ananiambia sasa naenda mjini, yani haeleweki. Nikamwambia kaa kwa kutulia. Mbona unahangaika? Wewe kaa kwa kutulia. Akaniambia maana alikuwa anataka tuuze vitu vya ndani. Nikamwambia usiuze chochote, Mungu atafanya.
Amen.
Kweli Mungu amefanya na Mungu ametutendea mambo makubwa ambayo hatuwezi hata kumuelezea mtu.
Oh.
Kweli nikaenda nikamlipia yule mtoto uniform, akaanza shule, nikamlipia ada miezi 6, na yule mwingine nikaenda nikalipa ada, na yule mwingine ambaye anasoma shule ya kawaida nikaenda nikamlipia chakula, watoto wakaenda shule. Kweli ninamshukuru sana
huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu. Asante Yesu. Jesus.
Ushuhuda mwingine hapo hapo amekaa akaniambia, nikawa naomba watu potential. Nikamwambia Mungu, naomba watu potential kumwezesha mume wangu. Mume wangu ni guide. Kwa nini mume wangu arudi nyuma? Kwa nini mume wangu ana leseni nzuri? Mume wangu yuko vizuri. Kwa nini mume wangu Mungu simwezeshe? Nikaa namuombea kila siku, namuombea. Akaambiwa mgeni mmoja akajitokeza. Akaambia hivyo, wewe unapenda sana kufanya kazi za watu? Akamwambia hapana. Akaambia yani Emily, yani nakuona kama ueleweki. Mbona kama unapenda kufanya kazi za watu? Embu jitahidi. Akawa anachotina, akawa anamwambia embu jitahidi, fanya juu chini, mimi na wewe nataka tu nikusupport, tufungue kampuni.
Ni mgeni sasa anamwambia.
Ni mgeni ndo anamwambia.
Haya sasa.
Akasema hivi, mbona hii kama ni ndoto kweli eh? Hivi unaombaga kweli eh? Mbona kuonaga kama? Nikamwambia mimi naomba. Siku hiyo mtumishi akawa anaongea kwenye redio. Akaniambia huyu ni Onesmo. Nikamwambia siku hizi ana redio. Nikamwambia yeye mtumishi ana redio. Kweli? Nikamwambia ni unakaa hapa hapa afu hujui kama mtumishi ana redio. Akaniambia sasa mimi najulia wapi? Nikamwambia kwa sababu uendi kanisani. Na uende kanisani. Akaniambia mimi namuomba Mungu na nitaenda kanisani. Nikamwambia sawa, hamna shida. Mtumishi siku akawa anaomba sana. Cha ajabu huwezi amini. Alikaa pale sebuleni anafuatisha maombi mpaka tukamaliza. Mpaka mtumishi amemaliza. Nimemaliza na nyanyuka naenda chumbani, na yeye akanyanyuka akaenda chumbani. Tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili, yule mzungu akamwambia wale watoto wameenda shule. Akamwambia yeye wameenda shule. Akamwambia sasa kuna kazi inakuja. Kuna wageni wanakuja, wageni watatu. Nataka hiyo kazi iwe ya kwako, sio ya kampuni. Akaniambia hebu ingia kwenye maombi. Nikaingia kwenye maombi. Shetani alivyo mbaya huwezi amini. Ile mwezi ambao wale wageni wanataka kuja, wale wakapigwa simu sijui uwanja gani, wageni nani wamegoma. Wamegoma kufanya kazi. Wale wazungu wakasema tunasogeza siku mbele. Nikamwambia Mungu, nikaja kwenye maombi nikalia sana. Nikamwambia Mungu nakataa. Hao wafanyakazi wa uwanja wa ndege wakafanye kazi. Hao wageni waje. Ninakataa. Nikamwambia Mungu ninakataa. Nikafunga hiyo siku moja. Nikamwambia Mungu ninakataa. Hao wageni wakaje. Akaja akaniambia, hebu omba tena. Nikaomba.
Yaani wababa hawataki kuomba.
Sikio nikaja, akaniambia, naona amenitumia message wanakuja kesho kutwa.
Jesus.
Nikamwambia sasa amini Mungu yupo.
Amen.
Na Mungu anafanya.
Amen.
Ukimuomba anakujibu tena kwa wakati.
Amen.
Akaniambia kweli mke wangu nimeamini. Kweli tukakaa siku ya kwanza wale wageni wakapiga simu. Wakasema tumekuja, wameshafika. Kweli akaenda akafanya ile kazi, ndio ilikuwa kazi yake ya kwanza. Akafanya ile kazi, Mungu akatusaidia. Kwa hiyo namshukuru Mungu, yule mgeni naye amekubali. Yule mzungu akamwambia kwamba hao wamekuja kwa ajili ya kukuangalia, je, unaweza? Ili na wao wakusupport katika kufungua kampuni. Nikamwambia sawa, hamna shida. Namshukuru Mungu, ile kazi ilifanyika vizuri, mambo yakaenda, wale wazungu wakaondoka. Amerudi nyumbani, tumekaa. Mungu si Asumani. Sasa hivi tuna gari yetu.
Ngoja. Ngoja. Ngoja Mama G, naomba tusitaniane. Unasema? Una ugali. Umesema?
Sasa hivi tuna gari yetu Alpha D mpya imeingia juzi.
Alpha D, hebu ngoja. Hebu ngoja. Hivi mnaona Mungu anavyoenda na watu?
Amen.
Kutoka kwenye sina 5,000. Lakini nimegundua bila imani yenye ubabe utoboi, na nyumba yenye mwanamke mwenye kuweza kuomba, hiyo nyumba ni salama salimia. Ai, ai, ai. Iko wapi?
Iko hapo nje.
Hebu kwanza, hebu huyu apigwe makofi yeye kama yeye kwanza. Alafu sasa Mungu wake tumshangilie sasa. Huyu Mungu wetu ashangiliwe tena. Alfa nimebisha hodi. Mungu atimizaye tumshangilie tena. Mungu ainuaye tumwinulie makofi na sauti za juu. In Jesus mighty name.
Na yule mzungu amemwambia kwamba ajiandae mwezi wa 8 anakuja, na anamwomba Mungu afanye hicho kitu. Amemwambia ajiandae mwezi wa 8 anaweza akaja kwa ajili ya kufungua kampuni.
Kwisha. Yaani sipati picha mume akiwa anasoma email unavyochungulia hapo. Shusha, shusha, scroll, scroll. Thank you. Tayari? Karibu. Ai. Aha.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Kipekee namshukuru Mungu sana kuwa katika hii madhabahu. Kwa mara ya kwanza nilifika kwenye hii madhabahu tarehe 11 mwezi wa 3. Na nilisikia tarehe 10 kwenye radio, ndio mara ya kwanza kusikia hii madhabahu. Na ulikuwa kwenye mfungo wa siku 5 na ulikuwa unafundisha kuhusu ufahamu. Sasa mke wangu akaniambia, hebu kuna mahubiri yanaendelea huku mazuri na yako kama aina ya mafundisho ambayo huwa unayapenda. Sababu mimi nilikuwa napenda kufuatilia mafundisho ya Bishop T.D. Jakes wa yuko Dallas Marekani. Hasa ukiangalia huduma ile, yani iko safi. Nikawa namuuliza Mungu, hivi huku kwetu hatuna huduma nzuri kama hii? Hasa pale pale akaniambia, wewe unapenda mafundisho ya namna hii, mbona nasikia kama mafundisho ambayo wewe unayapenda? Nikasikiliza, nikasikiliza mpaka ulipomaliza. Usiku wake ndo nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia kesho nenda madhabahuni. Nikafika tarehe 12 hapa nikachukua hatua siku ya Ijumaa. Nilipofika hapa nikakaa pale. Mtumishi akawa anaombea kuhusu ufahamu, kwa tunaomba kuhusu ufahamu. Baadaye nikasikia kitu wakasema watu waje mbele hapa kuelezea kuhusu ufahamu. Sasa ulipotuombea hapa mbele nikasikia kama giza fulani limeondoka. Siku ya Jumamosi tarehe 13 nikaja tena, siku ya ambayo ni siku ya pili sasa. Basi wakati huo tukiwa hapa Roho Mtakatifu akanifundisha kwamba huduma yako endelea yani vile vitu vinavyokaa kule nani kule upande wa pili kule. Wakati nachukua vile vitu kurudisha humu, nikasikia ndani yangu mtumishi akawa anasema kwamba jamani, wale ambao wanataka kubatizwa siku ya Jumanne umuone Kivuyo. Kivuyo mwenyewe hata simjui. Nikamwona mtumishi mmoja nikamwambia mnaomba nielekeze Kivuyo. Hasa pamoja na kwamba nikuokoka, lakini nilikuwa na ile kutaka kubatizwa kwa maji mengi. Hasa niliposikia nikasikia Jumanne. Nikasema fursa ndio hii. Nikajiandikisha jina hapo. Jumapili tukaja kwenye ile kumalizia kongamano la mfungo wa siku 5 ile la ufahamu, ndo tukamalizia kuombea mikono pamoja na miguu. Jumanne iliyofuata tarehe 15 tukaja hapa tukafundishwa kwa muda mfupi, tukapelekwa mtoni. Hasa nataka nieleze kwa kutulia kwa sababu huenda ninachokishuhudia kuna watu wanaopitia situation kama niliyokutana nayo. Kwa mtumishi naomba nitoe ushuhuda kwa kutulia kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naongea kwamba I'm serious kwa sababu kuna kitu ambacho kuna mahali nimepita. Kwa hiyo nilipofika kwenye ule mto nikamwambia Bwana Yesu, leo niko Yordani. Kama Yohana alivyosema astahili kukubatiza, sasa leo wewe hapa. Kila kitu ambacho kimenikabili kinaondoka na haya maji ya mto Songota hapa leo kwa damu ya Yesu. Tulienda pale watu kama 10 siku ile. Kwa hiyo pale niwaambieni sasa nilichosema kiende na mto. Mimi background ya elimu nina degree ya kwanza na degree ya pili. Lakini pamoja na hilo, baada ya kupata kazi tu, baada ya kupata kazi nilijenga nyumba ndani ya siku 28 tukahamia. Baada ya pale ndipo giza lilipoanza la maisha sasa. Baada ya miezi miwili kazi nilipoteza. Kazi yani kila kitu kikaanza kurudi nyuma sasa. Yani ndio roho za uharibifu. Kuna mtumishi alikuwa anafundisha kuhusu uharibifu na mauti kwamba ni ndugu. Yaani unaanza uharibifu unaenda mauti. Kwa hiyo mimi hicho kipengele alichokuwa anafundisha alikuwa anaongea na mimi. Kwa hiyo uharibifu kaanza sasa.
Kazi nikapoteza, maisha yakawa kama vile hayaeleweki tena. Kuanzia 2016, 17 nikatafuta kazi, nikapata kazi na serikali moja na shirika moja la Ubelgiji ya kama dola 4,000 hivi, kama ukirange kama milioni 9 hivi. Nimesha bijaza contract na kila kitu, ile naanza kazi nikaambiwa tumesitisha hiyo nani kwa Tanzania kwa sababu ya mambo ya kodi sijui na vitu gani. 18 nikapata kazi nyingine na Umoja wa Mataifa, yani za kimataifa tu, lakini sasa ile kumachua kwamba nikafanye kazi nakataa. 19 na wakati huo kama kujua nina mke, nina watoto. Situation ya maisha yani ndio kama hivyo. Naomba Mungu hii mambo yanakwenda vipi? 19, 20 nimepata kazi 12, lakini zote wakati wa kwenda kuanza kazi hakuna. Hata siku ile pale Songota nikamwambia Mungu sasa enough is enough.
Yeah.
Leo kila kitu kinaenda na maji, kuhusu kupoteza kazi, kuhusu kupoteza nini. Kwanza nashukuru Mungu amenileta kwenye hii madhabahu. Kwa hiyo kwenye haya maji siji tu kwamba nimekuja kwenye swimming pool leo. Leo nimekuja nataka kila kitu nitokomeze.
Garikishe.
Yeah, garikishe. Sasa nilipokuwa mahali pale nikawa natafakari. 2019 nilikuwa na connection ya kuanzisha kampuni na tukawa tumefika kwenye hatua nzuri ambao tulikuwa tuna worth ya ile kampuni kama milioni 800. Nikawa na account mbili, nikawa na account moja ya dola, account ya T shillings. Hasa katika zile hatua imekuwa ile katika kumachua mpaka tukawa tunafungua kampuni ya utalii. Nimeshaenda Toyota Tanzania, tumefanya hatua ya kwanza ya kuchukua kama pickup 4 za kuanzia, tupeleke Hanspol, tukate nini. Kufika pale kila kitu kimededi. Yaani kimekufa kabisa. Sasa nikajiuliza haya mambo yanakwendaje? Kwa hiyo siku ile wakati wanatafakari watu wanatumbukizwa pale, sikuwa wa kwanza kwanza niliangalia kwanza natafakari inatumbukizwa kwenye haya maji kwa sababu zipi? Yaani si kwa mazoea. Kwa hiyo nilipokuwa pale nikasema mimi kweli leo ningekuwa na kampuni ya wote labda sasa hivi ni bilioni 2 au kuendelea, ningekuwa ni hivi ni mimi hivi ninapokuja hapa. Nikawa nasikia uchungu ninapojiangalia nilivyo. Alafu siku ya kwanza mtumishi hapo anasema wewe mzee, yani nikajiona mimi mzee kweli. Yaani sura najiona mzee, yani mzee. Mtumishi anasema mzee, kwa hiyo ulikuwa unaonaje kuhusu fahamu? Sasa kweli ukicheki sura kama vile mzee kweli yani. Basi bwana. Mimi pale nikawa natafakari, akatumbukizwa wa kwanza, wa pili. Hasa kivyo pale wanaposema ile anasema ile kuzamisha sasa. Nilipopelekwa pale nikasema kila kitu leo kinaisha. Ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 3. Naongea mwaka huu eti. Yaani sio kitu cha siku nyingi, cha juzi. Yaani hatua kwa hatua, sitaki utani. Baada ya pale, kwa hiyo kote wanasema zamisha, zamisha tukiwa na dada hapo. Piga pale zamisha. Yaani nikasema kila kitu leo kimezama.
Amen.
Kutoka pale tukarudi hapa, tukamaliza, tukafanya shukrani yetu, tukarudi. Baada ya hapo tukaendelea, mtumishi tarehe iliyofuata 16, 17 akaanza maombi ya kusema kila mtu aje na document. Kama una andiko la kampuni, kama una vyeti, una leseni, una nini. Nilipokwenda nyumbani kiukweli mimi ilikuwa vimejaa begi. Nina maandiko ya kampuni, nina manani ya shule yamejaa. Nilikuwa nakuja na begi hapa. Sio kwamba lilikuwa lina nguo, lilikuwa lina vyeti, lina maandiko. Kwa aliposema tukaanza siku ile tena. Nikaja navyo hapa tukaendelea kuviombea, kubadilishia maisha, kufanya nini. Yaani najiuliza sababu sasa mtaani watu wanasema amesoma lakini tuna tofauti gani naye? Yaani watu wanakuambia amesoma sana, anajidai anasoma, sijui anafanya nini. Yaani tuna tofauti gani? Mimi nikawa naambia mimi nina tofauti. Mimi nina tofauti. Yaani ndani yangu sijawahi kukiri udhaifu. Pamoja na kwamba kweli mambo yalikuwa hayajakaa vizuri, lakini ndani yangu sijawahi kukiri. Kiukweli akaunti zangu zote zilikuwa zimekuwa nil. Akaunti yangu ya dola sana sana mara ya mwisho nilitumiwa taarifa kwamba bwana kadi ime expire. Nilipokwenda pale Barclays, siku hizo mnaita nani Barclays Tanzania, kwenda kurenew pale, yule mhudumu akaniambia kwamba bwana, mbona kama akaunti yako inaonyesha haijaweka pesa siku nyingi? Nikamwambia we renew, pesa inaingia. Akarenew ile ya CRDB ilikuwa tunapata akaunti unasikia tumia nani, nasikia ile ya CRDB message ilikuwa napata ni ile ya kuambia kwamba nani tumia nani simu benki kufanya malipo mengine. Sasa simu benki una hata 100.
Tunza neno lako la siri.
Kwenye simu benki haina chochote. Kwa hiyo kwenye zile document ambazo mtumishi alisema tuje hapa, nilikuja mpaka na kadi za benki na hazina kitu. Nilikuwa watoto nilikuwa nimewafungulia akaunti, Nikaja nazo hapa. Mara ya mwisho pesa iliyokuwepo iliisha kuwalipia ada ikaisha. Kwa hiyo zikabaki tu kwamba wana majina ya account benki lakini hakuna pesa. Just imagine. Alafu nyumbani baba na mtoto anataka mkate, anataka chochote, aangalie kwamba unapitia situation gani. Kwa hiyo nilipokuja hapa nikawa nasema hii madhabahu, yaani mtumishi wangu nikwambie, nilivyo sasa kuja kufika kwenye hii madhabahu siku ile, kuangalia hizi nani hizi screen, nikaona mbona ndio kama ile ya Dallas. Yaani ndio nikasema ndio nimefika.
Vitu vya kisasa kisasa.
Ya kisasa sasa. Kwamba nilipokuwa napenda kufuatilia TD Jakes Dallas kule Marekani, nikasema kumbe Marekani iko Ngulelo hapa, siku zote napita hapa. Yaani nilikuwa naona kwamba iko, yaani unajua kuna kitu kina ladha, yaani nikawa naona unasoma tu hapa, sio yaani sio mambo ya kianalogia sana.
Yeah. Mm.
Nikawa nimejiona kwamba zile ndoto za dream za kuona labda ni Marekani, kumbe hata hapa kuna Mungu ameinua watu. Mtumishi bwana nani sana.
Amen.
Baada ya hapo, unajua niliweka tu hicho kionjo ili kuonyesha kile ambacho mtu umekipenda.
Okay, so baada ya ubatizo sasa.
Baada ya ubatizo kilichofuata, si nilisema kila kitu kiende na maji.
Mm-hmm.
Tukaja tukaombea nani hapa, tukaombea zile document.
Yeah.
Document tulipomaliza, mtumishi akaleta lingine akasema, jamani tunataka watu 300 wakuja kutoa 500,000 500,000 hapa, tukutane siku ya Jumatatu hapa. Baada ya kumaliza ile issue ya document.
Mm.
Siku ya Jumatatu ikaoji hivi sasa tunaenda kuambia tukatoe 500,000 500, zinatoka wapi?
What?
Sasa mimi nikasema, nikajioji ndani yangu, nikajiuliza, nina degree ya kwanza kwani thamani yake shilingi ngapi? Nikapiga na degree ya pili ina shilingi ngapi? Nikajiuliza hii nyumba ambayo nilianza kujenga hapa watu wakaanza kuiletaletea maneno na nini ilikuwa shilingi ngapi?
Mm.
Nikajiuliza project ngapi zangu zimekufa, kwa sababu nilikuwa na project ya kuku walikufa kama 200 300 wakaisha, nilikuwa na ng'ombe wakafa, nilikuwa na biashara ya bakery, mashine ziko ndani nikazirudisha, kila kitu kimekufa.
Yeah.
Nikajiuliza what is 500,000?
Mm. Yeah. Yeah.
Nikaja hapa kwa ujasiri, siku ile nakuja mtumishi, nilikuwa sina hata jero, lakini nimekuja hapa.
Uh-huh. Uh-huh.
Tukakaa pale, majina yakaanza kuandikwa. Nakwambia majina yanaandikwa ndani yangu nikasikia 600,000. Roho Mtakatifu acha, akaniambia acha ujinga. Wewe ni mtu wa kutoa 600,000. Baadaye message bwana ikaingia, message nzuri. Nika raise tu, sitaki niseme sasa, nika raise pale kwamba bwana andika kiasi fulani.
Yeah.
Kikashtua kidogo lakini ndo ndani yangu ya nili pledge shilingi milioni 2.
Sema, sema, sema kabisa you see? Nakumbuka vizuri. Na alivyo
Nili pledge milioni 2 nikiwa wakati huo sina hata jero. Just imagine.
Na sorry, yani nakumbuka ulivyoahidi nikakucheki nikasema Mungu umeamua kunipitisha.
Sasa nikajiona, yani unajua lazima aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Yeah, very right.
Sikujiona mtu wa hovyo kwamba what is milioni 2.
Uh-huh.
Nikasema no, I can do it.
Mm.
Nikatoa milioni 2 na kuambia ilikuwa siku ya Jumanne tulipokuwa hapa Jumatano nikapigiwa simu fulani, nikaambiwa bwana hebu ukachukue laki fulani hapa. Nikachukua. Kwa hiyo nikaanza kupledge ile ambao tulitoa hapa.
Mm.
Nikaanza nikaileta. Baada ya hapo kilichofuata akanipigia mtu simu. Akaniambia Fadhili kuna kazi. Akaniambia kuna kazi unatakiwa uondoke siku mbili baadaye, yani kama wiki moja hivi nitakwambia. Tuma dokumenti zako kila kitu. Sasa unaona vile vitu ambavyo tulikuwa kuombea hapa vimeshaanza kupata thamani sasa. Jamaa akanipigia, nikamtumia kwenye email kila kitu nikamaliza.
Mm. Mm. Mm.
Sema uzuri mmoja, mambo ya email na nini hayo bado walikuwa hawajaniibia. Bado nilikuwa naweza kuconnect na nini.
Mm.
Nikamtumia mara moja na nini CV kila kitu. Baada ya pale kimefuata, nikaja hapa kwenye maombi. Ndio siku ambayo kesho yake nilikuwa nataka nisaini contract. Mtumishi hapa nikamshirikisha akaniombea, nikaenda nikasaini contract ya mwaka mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo baada ya pale tarehe 15 ile ambayo nilibatizwa tarehe 15 mwezi wa 3, tarehe 15 ile ambayo nilisema, yani 15 mwezi wa 4 ndio siku ambayo nimeondoka kwenda kazini.
Mm. Jesus. Yesu pokea sifa.
Sasa kupitia madhabahu hii kwamba sasa, na mtumishi alifundisha siku ile tunajitolea pale, akasema Alifundisha kuhusu ile mwanzo kuhusu Ibrahim kutoa sadaka ya mwana wa pekee. Akasema Mungu atatupatia cha kumtolea.
Mpatia, yeah.
Sasa kabla hata sijapata ile kazi akanipa kwanza cha kuanzia kutoa hapa. Na bado amenipa kazi ya kuendelea kutoa hiki.
Very nice.
Kwa hiyo sikuona kwamba yani ule ujasiri kwamba shetani anakupa kwa sababu ya mazingira.
Hallelujah.
Sikuona mazingira. Wakati na pledge hela, yani kiasi kwamba labda ningeenda kumwambia mke wangu nimefanya kitu, angeona kwamba labda kuna jinsi zimeruka. Lakini sikumwambia wala sijawahi kumwambia hicho kitu mpaka leo. Kabisa, kwa sababu unajua kuna wakati wa kustand kama wewe, usimshirikishe mtu muujiza wako.
Yeah.
Unatakiwa usimame, usimshirikishe mtu kwamba wasiwasi au nini. Baada ya hapo ninachotaka kusema, nimeenda Serengeti kwa sababu ndipo nilipopata kazi. Nilipofika pale, mama alipokuwa anaelezea habari za makambini tuko ninapofanya kazi, kwa hiyo naelewa alichokuwa anazungumza mama. Sasa ndoto yangu ilikuwa kama alipokuwa anazungumza yule dada alipokuwa anashuhudia yule pale, anasema kwamba kuhusu kufanya kazi za watu. Mimi especially sipendi kufanya kazi za watu. Napenda kuwa na makampuni yangu na nina maandiko ya kampuni. Sasa nilipofika kule Mungu amenipeleka kwenye kitu ambacho tayari nilishakiomba. Kwa hiyo nimefika kule pamoja na kwamba nimeajiriwa pale, lakini amenikutanisha na watu wengine kwa ajili ya kuanza kupata kitalu sasa kwa ajili ya kuanzisha kampuni yangu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo kiukweli kupitia hii madhabahu ya mbingu duniani, nilipofika sasa nikasema nimeshaondoka pale, nitaipataje? Kufika pale network ni ngumu. Lakini siku ya kwanza tu kukawa kuna management pale wanasema sasa hapa kuna mambo bado kambi haijakaa sawa sawa, na tutatoka kuanzia mwezi wa 5 tupokee wageni. Kitu cha msingi ni kipi? Ndani yangu nasikia tuweke kwanza wifi. Wakakubali bwana. Akaleta fundi wa wifi, tukafunga wifi pale. Kwa hiyo mbingu duniani ni kama yote. Napakua tu pale YouTube.
Hebu tumpe Yesu makofi ya nguvu, tumshangilie Yesu, tumshangilie Yesu. Thank you, thank you, thank you. Hivi hauoni mkono wa Mungu live kwenye maisha yako? Hivi huwezi ukamwona Mungu live ukapiga kelele za utukufu kwa ajili yake? Haya.
Nimekuwa nikifuatilia hii ibada kuanzia siku nimeondoka tarehe 15 mwezi wa 4, sijawahi kumisi ibada yoyote. Sana sana ya juzi ya Jumamosi ndio ilikuwa inasumbua kidogo mpaka kwenye mtandao, tukawaambia jamani rekebisheni, sababu tunaona kama anatuondoa kwenye line.
Mtandao, yeah.
Kwa hiyo nimekuwa nimefuatilia kila itwapo leo mpaka juzi Jumamosi wakati wa kutangaza sasa mfungo wa siku 3.
Amen.
Kila siku baada ya miezi miwili wanatupa siku 14 za mapumziko. Kwa hiyo Alhamisi ndo nilipata, na siku hiyo nikasafiri nikasema hii siku inaianzia hapa. Jana Ijumaa nimefanikiwa kukanyaga hapa mbingu duniani.
Amen.
Na baada ya hapo nikawa naona kwamba sasa nilipofika hapa jana nikaona kweli Mungu anaweza kutenda mambo ya ajabu, kwa sababu kutoka kuanzia kutokuwa na chochote sasa nimekwenda eti nimerudi hapa, eti nimeaga kazini nimerudi sasa mbingu duniani. Leo natoa ushuhuda, ni kitu cha ajabu sana.
Hebu tumshangilie Yesu tafadhali. Thank you. Malizia, malizia, malizia.
Kwa hiyo naweza kusema tu kwamba huenda kuna mtu amekutana na situation kama ya kwangu. Usiogope.
Ana.
Shetani haogopi usomi. Lakini sisi Yesu ni mkuu zaidi kuliko.
Hallelujah. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Kipekee napenda kumshukuru Mungu
Tazama tu kule mama, alafu ongea kwa sauti kidogo.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi. Ushuhuda wangu nilitamani kutoa tangu mwaka jana, ila kila Jumamosi nikifika mtumishi akisema kama kuna mtu mwenye ushuhuda aje hapa mbele, nasikia uzito sana.
Naijua hiyo roho vizuri. Anaitafuta.
Sasa kuna Jumamosi moja mhudumu alikuja hapa mbele akaelezea ushuhuda wa mtu. Akasema, mtumishi akasema kama kuna mtu ana ushuhuda na anaogopa kuja hapa mbele, mhudumu yuko hapa anaweza akamuelezea. Nikafurahi, nikasema afadhali. Jumamosi inayofuata nikafika nikataka kumfuata ule mhudumu nimuelezee ushuhuda wangu ili aje kusema hapa mbele, lakini roho ilisita. Nikasema kama Mungu, mbona Mungu anatufanyia bila kuogopa sisi, mimi ninavyofanyiwa naona aibu kushuhudia.
Tunamuonea haya.
Jumamosi sikushuhudia. Jumamosi tena inayofuata mtumishi watu akasema kama kuna mtu mwenye ushuhuda aje hapa mbele.
Kwa hiyo na wewe siku hiyo ukasimama ukashuhudia.
Sikushuhudia tena.
Okay, hebu tuambie sasa Mungu amekufanya baada ya kupitishwa hayo mapito ya kutoweza kushuhudia. Tuambie kile Bwana amefanya.
Mungu alinitendea kupitia ufunuo wa neno wa mwaka jana tarehe 28 mwezi wa 4, nilifunguliwa sana sana sana.
Amen.
Ilikuwa ni somo linalosema kuhusu kutunza kufunguliwa kwangu.
Yeah.
Na ushuhuda wangu mwingine wa pili, nilikuwa na ndugu yangu anaumwa, alivyoenda hospitalini kuangaliwa alikutwa ana uvimbe. Na akaambiwa ule uvimbe ni wa kutolewa. Na aliogopa sana kwa sababu daktari alimwambia, kwa sababu alikuwa anahisi maumivu, akaambiwa ile maumivu yatoke inabidi ule uvimbe utolewe, na hata ukitolewa atapata matatizo mengine makubwa. Ikabidi aje hapa kwenye maombi, na alikuwa anaogopa kushiriki meza ya Bwana. Nikamwambia ushirika wa meza ya Bwana ni swala la ufunuo, sio swala la kidini.
Very good.
Akawa anakuja anashiriki, anashiriki, yale maumivu yakaanza kupungua. Siku alioandikiwa arudi tena hospitalini, alienda akaangaliwa, alikuta ule uvimbe haupo kabisa.
Yesu aondoaye uvimbe ashangiliwe tena. Thank you. Memaliza.
Namshukuru Mungu sana kwa
Amen, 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 amen. Mungu akubariki. Karibu chap chap.
Shalom.
Shalom.
Mimi namshukuru Mungu kwa kunikutanisha na mtumishi sahihi.
Amen.
Hapo mwanzo nilikuwa nikiishi maisha ya ajabu ajabu sana, maisha ya kuungaunga. Nilikuwa sina kazi, nilikuwa sina biashara, naungaunga, naomba ndugu anisaidie. Lakini baada ya kukutana na yale mafundisho ya kuhusu Biblia na uchumi, Mungu alikutana na mimi, alituma neno langu.
Amen.
Baada ya mafundisho hayo nikawa nasikia uchungu sana, nikasema Mungu, nitaombaomba mpaka lini? Mtumishi kuna mahali alikuwa anakazia sana, anasema anza na ulichonacho, usisubirie mpaka upate sijui hela nyingi ndio ufanye biashara ama ufanye nini. Nilijisikia uchungu, haya mafundisho yalinigusa, nikasema Mungu, mara moja tena nitakapopata chochote sasa hivi nitaanzisha chochote. Nikawa hivyo hivyo pale, nikamwomba ndugu yangu akawa amenisaidia. Nikapata 10,000, nikasema naenda sokoni. Nikaenda sokoni nikachukua mboga, nikachukua nyanya, vitu vidogo vidogo, nikaanzisha kibanda. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, sasa hivi nina biashara yangu tena, sio ombaomba tena.
Jesus.
Namshukuru sana Mungu.
Hallelujah. Aha.
Amina.
Tumshangilie huyu Mungu wa marejesho. Asante Baba. Karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee ninapenda kumshukuru sana Mungu kwa mahali ambapo amenifikisha. Mapito yangu ya leo ni ushindi wa kesho. Nimepita katika magumu, nimefiwa. 2019 nilipatwa na msiba wa mtoto wangu wa kwanza, msiba ambao ulinipa machungu sana, maana sikupeleka hospitali, sikutibu kitu chochote, lakini nilijikuta mtoto wangu amelala kitandani amekufa. Sikuamini macho yangu, lakini Mungu ni mwaminifu. Niko hapa leo ninamshuhudia Mungu. Sikutegemea kwamba ipo siku nitakaa nimshuhudie Mwenyezi Mungu. Alinivusha kwenye shimo la mauti kipindi hicho 2019 tarehe 12 mwezi wa 12, nilitamani bora nife. Nilipita katika kipindi kigumu sana. Baada ya hapo nilikuwa na watoto wawili wa kike na wa kiume. Ni baada ya huo mwezi wa 10,
Hebu tuambie Mungu amekutendea nini?
ninamshukuru sana Mungu, amenivusha hapo.
Amen. Kwenye nyakati ngumu.
Maana hata ule mtoto wangu wa pili alikuja naye kufariki tarehe 29 mwezi wa kwanza, ambapo nilipitisha mwezi mmoja nikapatwa tena na msiba, lakini namshukuru Mungu alinitoa. Nilikuwa nakaa Chato, akanifikisha mahali hapa. Sikupita hata nyumbani kwetu, nilifika moja kwa moja mpaka huku Arusha. Lakini leo napenda sana kumshuhudia Mungu mahali hapa, maana nimefika katika madhabahu hii. Naamini nitapata mtoto, naamini nitapata mme ambaye atakayekuwa mshindi katika maisha yangu.
Alright. Amen.
Mungu ni mwaminifu. Kipekee napenda tena kumshukuru kupitia mfungo wa siku 12 ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Nilitoka hapa ile usiku nikaingia ibada na watoto. Mi nafanya kazi kwenye kituo cha watoto yatima. Nimeingia ibada kwenye mida ya saa 2 usiku na watoto, tukaomba. Yule baba mwenye kituo akaja kidogo, tukaomba naye, mara akawa ametoka. Baada ya hapo tukaendelea kuomba na watoto. Yaani namshukuru sana Mungu. Baada ya hapo umeme ulikata.
Amen.
Umeme ulipokata niliona mwanga wa ajabu sana umemulika kwenye kitani.
Hebu
Wapendwa wa Mungu.
Mungu.
Amen. Tumshangilie Yesu, tumshangilie Yesu. Thank you. Anayefuata. Thank you. God bless you.
Shalom, shalom.
Shalom.
Niko hapa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyofanya katika madhabahu isiyo na mipaka.
Amen.
Nilisimama kwa niaba ya ndugu yangu, mkwe wake alikuwa amepata heart attack Alhamisi ya wiki iliyopita. Ni kwa imani nikaja hapa na jina lake kwenye madhabahu ya shuhuda na nikashiriki pia meza ya Bwana katika ile ibada ya ufufuo. Jamani, Mungu amemponya yule baba, alikuwa ICU lakini yuko nyumbani.
Tumshangilie Mungu anayeponya, anayeponyesha. Thank you. Asante Yesu. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu na imani niko mahali sahihi, kwa sababu Mungu amenitendea vitu vingi sana. Nilikuwa na biashara, nilikuwa kwanza nafanya kazi ilikuwa ya utalii. Baada ya corona mambo yakawa yamedestroy nini, tukaja tukafungua biashara mimi na mume wangu, kila mtu biashara yake. Lakini baada ya hapo kila kitu kikaanguka tena. Kwa hiyo akaja rafiki yangu akaniambia twende nani kwenye maombi, nikamwambia wapi? Akaniambia kwa Mwalimu Onesmo. Basi tukaongozana tukaja hadi hapa. Kuja hapa kweli tukaomba, tukawa nakuja naye, nikipata chance nakuja na mtoto wangu na tunaomba. Basi sikukaa wiki moja tu nikapata kazi. Nilipopata kazi nikamshukuru Mungu, nikawa nakuja nikamwambia Mungu bado nataka unitendee. Nataka unitendee mume wangu naye apate kazi. Basi nikamshukuru Mungu, nikawa naendelea kuja na msimu Mungu na msimu Mungu. Ilikuwa mwezi wa 7, ilikuwa ni maombi, ilikuwa siku ya Jumatano, ilikuwa ni siku ya kuombea huduma. Mwalimu Onesmo akasema omba kama vile unaomba kitu chako, yani omba kwa uaminifu. Nikaomba, nikaomba kwa uaminifu, nikaomba, kufika nyumbani nikaomba. Akasema mwambie Mungu uombe, sio kwamba unakuja kuniambia Mwalimu Onesmo nimekuombea, wewe omba. Basi nikaomba kwa uaminifu. Asubuhi kukakuja nikaletewa maono kuhusu hapa hapa. Basi nikashukuru, nikaenda kazini. Basi nikakaa wiki moja tena, mume wangu akaitwa kazi. Kwa hiyo nikamshukuru.
Hallelujah. Tumshangilie Mungu. Thank you.
Basi akawa amepelekwa kazi ni porini. Kwa hiyo akawa anakaa muda mrefu afiki huku mjini. Basi nikamwambia Mungu kama umeweza kutenda akapata kazi, basi naomba mrudishe, maana kuna ofisi ya huku mjini. Nimekaa kama miezi miwili, akaja akarudishwa tena huku mjini. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana maana amenitendea.